Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness of what happens in the Middle East. Bado naendelea na hii kesi ya huyu mwanadada anaitwa Joyce Ndinda. Ndio unaona huyu ameshikwa hapa na huyu dalala. Huyu dalala mwenye alikuwa anamnyonga nyonga. Tayari unaona mkono ya dalala iko hapo kwa shingo. Mwingine pia anamfuruta. Huyo msichana ameumia sana, wamemuumiza sana. Wanasema waliwaibia pesa 800,000 Kenyan money kutoka kwa M-Pesa. Na tunajua vizuri sana M-Pesa inabebanga 300,000. So huyu dalala mwenye nimesako hapa anaitwa Kui. Kui ndio anampiga sana. Na mwenye anasema ameibiwa pesa amekaa the other side. So nashindwa hii Kui, huyu Kui vile anampiga hivi. Yeye ndiye ameibiwa pesa. Na kusema ukweli huyo msichana, hata nimeona watu kwa comment section wanasema huo aliiba pesa, unaropoko wewe hujui. Haya. Wacha niwasikize basi. Unasema aliiba pesa? Huyu msichana hawajampeleka kazi ya nyumba. Hawajampeleka kazi ya nyumba. Walikuwa wanamuuza kwa wanaume. Wanamuuza kwa wanaume, wanachukua pesa. Nani ameibia mwingine? Nani ameibia mwingine? Kama walikuwa wanamuuza kwa wanaume na hawakuwa wanamlipa, nani ameibia mwingine? 1 year, 8 months. Watu wanakuuza kwa wanaume kwa sababu wanaona wanakucontrol. Sasa wakiona tu sasa umefunguka macho unataka kuenda, wanakaa kama Shakahola. Hawa ni madalala wa Shakahola. Kwanza huyu Kui ni dalala wa Shakahola. So wanaona tu hata Shakahola kwenyewe vile watu waliuza vitu zao wakaenda pale waende kumuona Mungu, ni kama vile watu walikuwa ukitaka kutoka unauawa. So huyu alikuwa amechoka na aliona kitu mtafanya ni kuenda nyumbani. Ndio unaona wanamng'ang'ania hivi, wanamnyonga nyonga. Mimi sisikizi kitu chochote kutoka kwa hao madalala wa Shakahola hawa. The fact is that wameumiza huyu msichana sana mpaka saizi ana bleed kutoka kwa masikio, ameumia shingo, mgongo. This is somebody's daughter. Sasa unaona huyu dalala, huyu Kui vile anakaa hivi. Hata hana huruma. Clips nyingi zenye nimeona yeye ndio nimeona anamchapa different styles. Anamslap kwa mashavu, anamnyonga nyonga, anamchuna chuna, anamfuruta. Kui, siku yako itafika tu. Kwa sababu tutakuwa tunaangalia hivi tukinyamaza. Na mnasema kama mtu ameiba pesa mkimuua ndiye atatapiga pesa wape. Mwishowe huyu msichana atapata haki yake. Akiweza kufika nyumbani nitawaambia, kwa sababu anaprocessiwa aweze kufika nyumbani, lakini Kui.